Habari ndugu watazamaji, kwa majina naitwa Monica Patrick Morris na hii ni Malagarasi TV, na hapa nipo na shabiki wa Simba ambao wanatarajiwa kucheza mechi ya marudiano na Al Ahly kesho, na tunajua kabisa, tuliona kwa macho, ni ushahidi, walikuja hapa na Al Ahly walibahatika kutoka na goli moja, na wenyeji wao ambao ni Simba wakatoka tupu na ikiwa ni nyumbani. Kwa hiyo nipo hapa na shabiki wa Simba na zaidi tutazungumzia kuhusu mechi ya kesho. Kaka, habari yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ben Sedekia Kalulu, mkazi wa Kigoma mjini, ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Ndugu watazamaji, kama tunavyoona, amesema yeye ni shabiki wa Simba kindakindaki, na leo nipo hapa kwa ajili ya kudadafua au kutafakari au kujua ni namna gani kesho itakavyokuwa juu ya wanasimba, ingawaje walikuja nyumbani wakafunga moja na sijui kule kama tutatoboa, lakini hapa tupo na shabiki wa Simba na anaweza akatuambia. Vipi kaka, unauonaje mchezo wa kesho wewe pamoja na Al Ahly ikiwa ni marudio, na ingawaje walikuja nyumbani hapa wakafunga goli moja na niye kule mpo ugenini, una matarajio gani juu ya mchezo wa kesho?
Kwanza tunamshukuru Mungu kumaliza mchezo salama uliopita. Pili, tunaiamini timu yetu. Nachoamini katika timu yetu sisi, cha kwanza walipofika nyumbani tulipoteza mchezo kwa goli moja, lakini pia possession tulikuwa na possession wa 62, wenyewe kwa possession kama 38. Kwa hiyo inatupa sisi faraja kwamba tunapoenda kucheza ugenini kwa kiwango tulichokicheza tukiwa nyumbani tunaweza tukashinda na tukafuzu kwenda nusu finali, kwa sababu ukiangalia tulitengeneza chance nyingi, tulikosa, bahati haikuwa kwetu. Siku zote wakifika nyumbani waga tunashinda, lakini bahati haikuwa kwetu. Kwa hiyo sisi tuna imani tukienda kwao mchezo wa kesho tutashinda na tutafuzu kwenda nusu finali. Kwa hiyo washabiki wenzangu wasiwe na hofu, sisi tuna imani tunashinda tunaenda nusu finali.
Ndugu mtazamaji wa Malagarasi TV, huyu ni shabiki wa Simba ambaye ana matumaini na matarajio ya kwamba kesho wanaenda kufunga kule. Yaani yupo na mbwembwe zote, ingawa hapa ametulia, lakini ana matarajio kwamba kesho wanaenda kuwafunga Al Ahly. Lakini vipi? Yaani unawaza nini juu ya Al Ahly? Maana walikuja kweli hapa, hata kama tunaona mlitengeneza nafasi nyingi, kweli hatukatai, lakini mwisho wa siku waliwafunga goli. Kipi na nini mnaweza mkafanya mwisho wa siku ili mkapindua matokeo ambayo yalitokea hapa Tanzania?
Kwanza tunachoenda kufanya kesho sisi, cha kwanza hatuendi kuzuia, tunaenda kushambulia lolote liwe. Mchezo wa kwanza tushapoteza. Kwa hiyo kinachotakiwa sisi hatuendi kufanyaje? Kuzuia. Sisi tunaenda kushambulia. Al Ahly ni timu nzuri, Al Ahly ni timu kongwe, ni timu bora Afrika na ndio giant katika vilabu vingi. Lakini kwa siku ya kesho na imani na wenyewe, kuna wenyewe ndio maana wamemaliza game tu huo huo usiku wakaondoka, kwa sababu waliamini matokeo walioyapata wakiwa ugenini kwa Simba ni matokeo ambao bado kuna kitu hawajakiweka sawa. Ndio maana usiku huo huo wakaondoka ili waweze kujiandaa vizuri. Wanaona kabisa hii game inayokuja na mpira tuliocheza, hata kama tulikuwa ugenini, kwa sababu Al Ahly anaga ugenini, anaga nyumbani. Yaani miaka yote Al Ahly anaga ugenini, anaga nyumbani. Lakini ukiangalia game iliyoisha, sisi tulimshinda kila kitu, ni basi tu bahati haikuwa kwetu. Kwa hiyo washabiki wenzangu wawe na matumaini na timu, sisi tunaenda kushinda, tunaenda nusu finali. Al Ahly akiwa ugenini huaga anawaka, akiwa nyumbani huaga anawaka, lakini siku hiyo mwanzo mwisho sisi tumemshinda, ni papatu papatu tu, makosa madogo madogo wakascore goli. Kwa mimi na imani game ya kesho saa 5 usiku tunaenda kushinda, tunaenda nusu finali.
Kwa hiyo unaweza ukatuambia hapa kwamba wakati uliopita ilitokea tu bahati mbaya, ila kesho mnaenda kupindua matokeo eh?
Ya
Una uhakika kule mnaenda kuwafunga ngapi?
2-0. Hiyo haipingiki, ni 2-0. Tuna imani hiyo tunaenda kushinda goli 2-0.
Kwa hiyo una uhakika kabisa kwamba Simba tunaenda kufunga goli 2, Al Ahly 0.
Hakika Al Ahly basi ni basi tu sasa hivi, Al Ahly ni basi tu, lakini imani 2-0 tunaenda kushinda, tunafuzu kwenda nusu Fainali. Maneno ya pembeni pembeni haya si nini hayo, si tunaenda kushinda goli 2-0, tunaenda nusu fainali.
Asante ndugu mtazamaji, huyu ni shabiki wa Simba. Yeye kama yeye amesema wanaenda kufunga goli 2-0. Ina maana Al Ahly kesho wanaenda kulazwa na goli 2. Kwa hiyo vipi, unawaambiaje mashabiki wa Simba? Ingawaje ndio hivyo mlifungwa goli 1, lakini ushakuwa na matumaini kwamba mnaenda kupindua. Kwa hiyo unawaambiaje washabiki wa Simba juu ya mchezo wa kesho?
Mchezo wa kesho, mashabiki wenzangu wasikate tamaa. Cha kwanza wasikate tamaa, tujipe moyo, wachezaji wapo wazuri na wachezaji makosa waliofanya game iliyopita na imani hawawezi wakafanya makosa tena game ijayo. Walishaona ni wapi anatakiwa wafanye ili waweze kurekebisha. Pia mwalimu alishaona ataingia na mbinu gani ili game ya kesho tuweze kushinda. Lakini kesho sisi hatuzuii, sisi ni mbele mbele yao, yani mbele mbele yao mpaka tushinde, mbele mbele yao.
Sawa. Nikirudi tena kwako, unaweza ukaniambia kwa muda mchache, unaweza ukaniambia ni makosa gani ambayo wachezaji wa timu ya Simba walikosea na kesho tunaelekea ugenini na wanatakiwa kufanya nini?
Makosa waliyofanya, unajua ukiwa unacheza klabu bingwa, klabu bingwa ni ligi ambayo ni ngumu sana. Umeona? Kwa hiyo inatakiwa ukipata target, ukipata chance, tumia nafasi, kwa sababu klabu bingwa timu kutengeneza nafasi na kucreate goal mara chache sana. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanya ni nafasi itakayopatikana waitumie ili iweze kutoka sisi sehemu. Tulipata nafasi pia almost kama tatu ambazo ni za muhimu kabisa, ambazo hizo zingetupa goli tatu na tukapata ushindi mnono. Kesho tuenda tu kurelax, kula zetu tende Uarabuni huko Misri. Lakini sasa game ile tulitengeneza nafasi lakini hatukuzitumia. Wenyewe wakapata nafasi moja tu, wakafanyaje? Wakaitumia. Kwa kosa tulilofanya sisi ni kupata nafasi na kutozitumia. Kwa mimi na imani mwalimu atatengeneza mbinu na atafanya mambo mazuri, wachezaji watawekwa kisaikolojia vizuri na atapata nafasi watazitumia, kwa sababu ukiangalia hata game inaisha kila mchezaji kama Saido Ntibazonkiza anajishika kichwa, nafasi alizozipata hajazitumia, umeona hivyo. Kwa na yeye lazima yeye binafsi akae kama yeye angalie kwamba pale inatakiwa iwe hivi iwe hivi. Kwa kila mchezaji anajua hilo, nafasi itakayopatikana aitumie. Wenzetu Al Ahly wamepata nafasi hiyo hiyo moja tu, ama nafasi nyingine walipata, kwa sababu mchezo wote tuliumiliki sisi. Wewe mwenyewe uliona ni mwanahabari, mchezo wote tumemiliki sisi mwanzo mwisho. Kwa mimi na imani kesho sisi saa 5 mpaka kufika saa 7 hivi nadhani majibu tutakuwa nayo, mambo yatakuwa mazuri. Sisi tunarudi nyumbani na ushindi, tunaenda zetu nusu fainali. Kesho ni mbele mbele yao, hakuna kupaki basi nyuma, ni mbele mbele yao mpaka tushinde. Kwa ni hivyo mama.
Sawa, asante kwa wakati wako mzuri, nashukuru.
Madam.
Ndugu mtazamaji, hii ni Malagarasi TV na kitu cha muhimu tunaenda kukiona kesho, tutajua kati ya mbichi au mbivu ni ya wapi zaidi.
Kamwa.
Mungu ibariki Simba. Usisahau pia kusubscribe, kulike na kucomment Malagarasi TV. Asante.